Silinde bomba. Conchesta safi. Magufuli oye! Mheshimiwa diwani safi. Ndugu zangu, kijana wenu niko mbele nikiwa nimevaa kijani, si ndio? Mlinizoea nikiwa kwenye combat, si ndio jamani? Lakini sasa hivi nipo kwenye kijani na nitawaeleza kwa nini. CCM oye! Chadema ambacho ndio kilikuwa chama changu nimekileta mwenyewe Kamsamba, si ndio? Na nilikileta nikijua kina nia ya kuwasaidia, lakini wakidili na mimi sio wamewadili na watu wa Kamsamba. Sasa na mimi nitawanyoosha kweli kweli. CCM oye! Kama walikuwa wamjui Simba, sasa Simba ndio nimefanyaje? Niko na jembe Magufuli hapa, Magufuli hapa Simba. Mnafikiri panakuwa padogo hapa? Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja kuwapa maelekezo kwa sababu lengo langu nataka tufanye kazi mara tatu zaidi ya ile ambayo nilifanya katika miaka yangu 10 ya mwanzo. Sawa? Rais Magufuli amenituma niwaambie, tukimchagua tena, barabara ya lami kutoka Mlowo mpaka Kamsamba. Kuna kazi hapo mnataka kingine? Nikiwa bungeni wakati ule nilipambana sana kuhakikisha daraja linajengwa, lakini niwaambie hilo daraja halikujengwa kwa ilani ya Chadema, lilijengwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi na mahusiano mazuri. CCM oye! Na mahusiano mazuri ya mbunge peke yake. Yaani mimi kule bungeni nilikuwa na mahusiano mazuri, lakini wale wabunge ambao hawakuwa na mahusiano mazuri na serikali, majimbo yao yana hali ngumu sana mara tatu zaidi. Kwa hiyo wananchi wa Kamsamba, najua kabisa bado kijana wenu mnanipenda sana, hilo najua, sawa? Na ninajua kabisa bado mnahitaji mchango wangu kwa kiwango kikubwa, si ndio eh? Sasa kama mnanipenda mimi, kama mnahitaji mchango wangu mimi, Condesa atafanya kazi sawa na niliyokuwa naifanya na atafanya mara mbili zaidi. Lakini ujio wangu hapa mimi sio kwamba na mimi siendi bungeni, nakwenda bungeni kupitia Tunduma. CCM oye! Kwani kuna mtu anabisha kwamba tarehe 28 siendi bungeni? Nataka niuone nani anabisha. Nani anabisha? Bungeni kuko pale pale, wala hakuna mjadala. Tunduma iko Momba na jimbo la Momba liko Momba. Kwa halmashauri ya wilaya ya Momba ina majimbo mangapi? Jimbo la Tunduma na jimbo la Momba. Jimbo la Tunduma atakuwa Simba Silinde, yuko pale, sawa? Jimbo la Momba atakuwa Condesa Shawe. Sote tutafanya kazi moja tu ya kuhakikisha wilaya ya Momba inasonga mbele, sawa sawa. Kwa hiyo ninachowaomba, niliona kuna watu wamekuja kufanya mkutano hapa nyumbani kwa Simba. Nikasema hivyo wale wanaofanya utani kweli? Wale wanafanya utani. Niwaambie ndugu zangu, najua wengi mnaniunga mkono. Najua wengi mtarudi hapa, mtakuwa CCM. Siwakatishi tamaa. Hata rafiki yangu Po mwambie nisimkatishi tamaa. Atunze hela zake vizuri, atuachii kitu hapa. Tunakula ubunge, udiwani na CCM oye! Unajua mimi sinaga huruma eh?
Ni kuambia watu wa Chadema watunze kidogo kilicho nacho ili tuweze kusaidiana kama ndugu huko mbele ya safari. Lakini inapofika swala la kwamba Silinde niko CCM, alafu eti nyumbani upinzani wameshinda, labda niwe nimekufa. CCM oye! Kwa hiyo hapa Rais Magufuli ajue kabisa hatutapoteza kura yoyote ya urais, hatutapoteza kura yoyote ya ubunge, na hatutapoteza kura yoyote ya udiwani, kwa sababu au mnataka mniharibie huko mbele? Mnataka kuniharibia kwa rais kwamba nyumbani kwake hakubaliki? Hapana, hapana. Hata kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tena nitakuja kusimamia mimi mwenyewe huko. CCM oye! Sasa niwaeleze kwa nini tu umeme miaka 10 iliyopita ulikuwa uko Mlowo, tulikuwa tunausikia. Leo umeme umefika mpaka Kamsamba nyumbani kwetu, huu hapa tunauona sisi wote, ni mashahidi. Hii kazi Chadema haina ilani, mtu asiwadanganye, hakuna ilani yoyote kule, haipo kule. Unajua, ngoja niwaambie, kule kuna watu wajanja wachache waliokuwa wanatutumia wenye akili. Maana sisi wengine tulikuwa tuna akili alafu wajanja wachache. Mwenyekiti wangu Mbowe, nilikuja kugundua siku moja hatuna malengo sawa. Aliponiambia katika maisha yake labda awe amekufa, hawezi kumwachia mtu nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama. Nikagundua mwenyekiti hatuna malengo sawa. Isipokuwa ana dini zake. Unajua, unapoongeza mbunge wa Chadema unaongeza ruzuku ndani ya Chadema, na ukiongeza ruzuku ndani ya Chadema maana yake tunamuongezea malipo bwana Mbowe. Mbowe amekuwa akijilipa kwa miaka 10 milioni 50 kila mwezi, na tumekuwa tukimuuliza mwenyekiti, hizi hela za nini? Sasa mimi nimeshtuka, inaitwa kuchoropoka ndege tunduni. Mnaijua hiyo? CCM oye! Kamsamba safi! Wangapi wanasema watampatia Rais Magufuli kura za kutosha? Rais Magufuli ameziona hizi. Na wangapi wananithibitishia kwamba dada Condester Sichalwe atakuwa mbunge wa jimbo la Momba? Mimi nina imani Condester anaweza na hiyo kazi ataifanya. Sawa jamani? Kwa hiyo nilikuwa nawaeleza kwamba huu umeme unaouona ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa kama msimamizi tu. Wamefanya haya sio kwenye kijiji cha Kamsamba peke yake. Umeme mimi naingia hapa Momba, kulikuwa hatuna hata kijiji kimoja. Leo kuna vijiji zaidi ya 40. Na jukumu tulionalo ni Condester kumalizia vijiji 30 vilivyobaki kuhakikisha wilaya nzima ya Momba inapata umeme. Na mkimpeleka Condester, na mimi si niko mle ndani, hata maswali bungeni ya Momba nitakuwa nayaandika nayauliza huku, si nyumbani bwana, nani anaweza kubisha? Kwa hiyo maswali yatakuwa yanaulizwa mara mbili mbili, Condester anauliza na mimi nauliza, kwa sababu mimi kajimbo kangu Katunduma kadogo, inaweza kukashika hivi nikakaangalia hivi kama hivi. Sawa jamani? Sasa maswali tutakuwa tunauliza watu wawili kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwenye tarafa ya Kamsamba, tarafa ya Msangano pamoja na tarafa ya Ndalamo, kwa kushirikiana sisi pamoja kwa kazi kubwa tutakayoifanya. Lakini mambo mengine, daraja lile la Kamsamba, nyinyi mashuhuda, lilikuwa kwenye ilani ya CCM bilioni 17.7. Leo daraja linawaka pale. Nyinyi wote si mashuhuda jamani? Mliona kuna mtu anaweza kufanya? Lakini haya yote ni kwa sababu ya ushirikiano wa mbunge Silinde pamoja na serikali ya CCM. Sasa mimi niwaombe sana ndugu zangu, bahati mbaya sana mkutano huu sio wangu na najua nimepewa dakika chache, lakini nimekuja Kuwaomba ndugu zangu, tufanye kazi kubwa ya kuhakikisha CCM inashinda, na mimi nawaahidi mbele ya Rais Magufuli, haya yote tunayoyasema hapa yatatekelezeka. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kuna miradi mingi ambayo niseme serikali ya CCM imefanya katika mkoa wetu. Kwa mfano, kwenye tukianza wilaya ya Momba, kuna mradi wa chumvi. Serikali ya Magufuli imetupa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa mradi ule. Wametujengea mradi mkubwa wa Kakozi, nyinyi ni mashuhuda, maghala ya kimataifa pale, bilioni 8.6 zimewekwa pale Kakozi. Ni serikali ya CCM, Rais Magufuli ametusaidia wananchi wa Momba. Haya yote yamefanyika kwa sababu anajua kabisa Silinde ni kijana mzuri, anaweza kushirikiana na CCM na kazi nzuri ikafanyika. Sasa hivi tumekuja nyumbani tufanye kazi nzuri ambayo itafanyika zaidi ya ile aliyokuwa imefanyika. Kwa hiyo niwaombe wale ambao sio wana CCM, naomba sasa wana Chadema msifanye makosa. Msifanye nini? Makosa. Tarehe 28 mpelekee kura Rais Magufuli. Tarehe 28 kampigie dada yangu Condester. Tarehe 28 kampigie diwani wa